Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju amesema ukimya na kuchelewa kwa kutangazwa kwa baraza la mawaziri kunatokana na aina ya mawaziri ambao Rais Dr. John Pombe Magufuli anawahitaji kushirikiana nao, huku sheria ikimsukuma kuliunda kabla ya bunge la Januari 28 mwakani. Katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim, mwanasheria mkuu amesema hakuna tatizo lolote kwa rais kuchelewesha kukamilisha baraza la mawaziri kwa kuwa makatibu wakuu wanamsaidia kumpa ushauri.
Kuwapata hawa wanaowataka nao sio kazi rahisi. So kwa hiyo anaangalia yeye mwenyewe anataka watu wa uwezo wa aina gani, watu wenye wa tabia ipi, waadilifu pengine ambao pia wataendana labda na uwezo wake, ile kasi yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo hii kwa sasa hii kwamba hajatangaza mpaka sasa, hiyo isiwe kwamba labda ni kitu ambacho kwamba labda kavunja katiba. Hajavunja katiba yoyote au sheria yoyote. Lakini sasa nikijibu lile swali lako la msingi, ushauri huu rais anaupata kwa makamu wake wa rais anaupata kwa waziri mkuu, anaupata kwa rais wa Zanzibar, anaupata kwa mwanasheria mkuu wa serikali, anaupata kwa makatibu wakuu na watumishi wote wa serikali.
Tofauti na hayo, labda Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, pamekuwepo sasa na ili swala la baadhi ya watendaji, sijui kama ni kuvunja sheria ama sijui ni kufanyaje. Tumeshuhudia baadhi ya wakuu wa mkoa wakisitisha likizo za baadhi ya watu, wengine wakiwafukuza watu kwenye vikao na kuwapeleka kwenye vituo vya polisi. Sheria ina tafsiri vipi matukio haya?
Lakini moja, kama ukiangalia tunapo hapa sisi wote, kuanzia rais, waziri mkuu, makamu wa rais, mwanasheria mkuu wa serikali, katibu mkuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na hata ambao hawali viapo, sisi wote kwa mujibu wa ibara ya 26 ya katiba tunapaswa kutii katiba hiyo na kuifuata hiyo katiba na sheria za nchi. Unaona? Sasa huku serikali ndani ya serikali tunafahamu hivyo. Na hayo unayoyasema, mimi mpaka sasa hapo ofisini kwangu sina malalamiko rasmi ya kwamba hawa viongozi wamefanya hayo, kama yapo, kwa sababu hawa watu wanapaswa wanapotekeleza majukumu yao wazingatie katiba, wazingatie sheria. Na kwa unaniuliza, nasikia kwenye vyombo vya habari, lakini ambacho ningeweza kusema kama hicho kipo huku ndani ya serikali, sisi wenyewe tutakuwa tumeshaambizana kwamba bwana usifanye hivi eh? Na watu wenyewe wakuuliza ni hao tu, huyo unayemsema kwamba kasitisha likizo au kafanya vitu gani. Kwa sababu ni lazima tufanye kazi kwa kuzingatia katiba na sheria, na ndio maana serikali si kitu kingine chochote, serikali ni sheria.
Waliofanya waliongoza kwa namna hiyo, walifanya kwa taratibu hizo, wamekosea kwa mujibu wa sheria.
Sasa mimi sio jaji, hii sio mahakama. Nimesema hivi, mpaka sasa sijapata malalamiko rasmi.